Na Mheshimiwa Zitto kwa sababu Mheshimiwa Shamuhuna hajawa tayari. Mheshimiwa Fat-hiya.
Naam. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti nami kwa kunipa nafasi. Lakini naomba niseme haraka haraka kabla ya yote. Kabla ya yote, kwanza kidogo naomba niseme na Bwana Mrema. Bwana Mrema jana alifanya kejeli katika taasisi za dini hususan Zanzibar kwa kuambia Uamsho ni madudu, na kuomba mheshimiwa, kama hujui Uamsho si chama cha siasa, Uamsho ni taasisi ya dini. Kama ufahamu, ufahamu hilo. Naendelea. Tulieni. Wanaanza.
Utulivu waheshimiwa, utulivu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Utulivu waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine, kuna watu wengi wanasema kwamba tusiwasemee Wazanzibari, tusiwasemee Wazanzibari, wenyewe Wazanzibari wamo humu. Mimi ninakwenda kwa takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema haraka haraka. Kuliletwa hapa na wawakilishi hawa wa Zanzibar, baraza la wakilishi, kwamba kuleta serikali ya umoja wa kitaifa, wakaipitisha kwa shangwe na vifijo vikubwa sana, tunaona kwenye TV. Mimi si mbunge, si mwakilishi, sawa eh? Watu hawa hawa mheshimiwa, wasiotaka umoja kudanganya watu, walipita mitaani Zanzibar wakiwaambia waseme hapana kuikata serikali ya umoja wa kitaifa hawa. Lakini mheshimiwa, nasema kwa kinywa kipana, ninajiamini, Wazanzibari kwa sababu walichoka kugombana wenyewe kwa wenyewe, Wazanzibari walichoka kuuliwa kila siku, waliamua hakusikiliza maneno yao, wakaichagua serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. 61% na ushei mheshimiwa, 61% waliikubali serikali ya umoja wa kitaifa.